Unaangalia Habari Huru TV.
Fursa hii adhimu niliyoipata kutoa shukrani kwa wafanyabiashara ambao wameendelea kuitikia wito wa viongozi wetu wa ngazi ya taifa ya kufungua maduka yao. Wameendelea kuitikia wito wa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi pia naomba pia ni support kwa kuwaomba sana kwamba tuendelee kufungua maduka yetu. Serikali tumeendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba zile hoja kama zilipopokewa na mawaziri zinaendelea kufanyiwa kazi. Lakini pia tunaendelea kujenga mahusiano mazuri na wenzetu wafanyabiashara. Hivyo tunaendelea kuwasihi na kuwataka wafungue maduka yao. Maduka yao ni muhimu sisi kama tunavyosema Kariakoo. Kariakoo ni muhimu sana kwetu, na ndio maana hata siku moja hatuwezi kuidharau Kariakoo. Kariakoo ni soko la kimataifa kwetu sisi. Ni soko ambalo linahusika nchi za SADC zinakuja, nchi za Afrika Mashariki zote ziko hapa, lakini nchi nyingine za bara la Afrika wote wanakuja hapa. Sisi kama serikali tunawathamini sana kama Kariakoo. Ndio maana tunatumia nafasi kubwa kama serikali kuja mbele yao na kuendelea kwamba mahala popote ambapo pana changamoto, changamoto inaweza ikaishia mezani, tunawasihi warudi. Sababu kubwa ambayo tunaendelea kuwasihi wafanyabiashara kurudi na kuuza ni kwa sababu ya mnyumbuliko wa shughuli ambazo zinategemea soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo ukilitizama ndugu mwandishi, unakuta soko la Kariakoo ni soko ambalo wengi wa wafanyabiashara pale wana mikopo kwenye mabenki. Hivyo kila mfanyabiashara anahitaji kurudisha fedha zao. Lakini pia baadhi yao wameshatutumia hadi message kwamba kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninahitaji kwamba kurudisha fedha zangu. Hivyo na yeye anaona ule mgomo unatakiwa uishe, ambao ukiendelea kusema unafunga unaendelea kuwatesa hao wadau wengine wa Kariakoo. Mdau mmoja wapo wa Kariakoo ni yule ambaye anabeba mizigo. Yule anayebeba mizigo wako wengi sana pale Kariakoo. Anategemea afanye kazi ya kubeba ndiye akaende kuilisha familia yake. Hivyo katika hizi siku moja au mbili ikipita kwake yeye inakuwa ngumu sana. Hivyo ni watu wadau ambao pia wanahitaji maduka haya yaendelee kufunguliwa. La pili ni mamalishe. Wako mama zetu ambao wanategemea pia wawapeleke watoto wao mashuleni. Anataka aje apike, watu wale, baada ya kula na yeye ndio atakayepata faida. Hivyo na wao ni watu muhimu, unaona, ambao wanahitaji uwepo wa soko letu la Kariakoo unafanya kazi kwa muda wote. Hivyo ndio maana kama serikali tunakuja mara nyingi na mara nyingine tena kuendelea kuwasihi wafanyabiashara kwamba twendeni tukaendelee kufungua maduka. Lakini tuwashukuru wale ambao tayari wameshafungua maduka yao, na niwasihi kwamba na niwahakikishie kwamba usalama uko wa kutosha. Tumeendelea kuimarisha usalama kwenye mitaa yetu yote kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki wako wengine wanaweza wakatumia hii migomo kama eneo la kufanyia vurugu. Hivyo ni wasihi kwamba wasijaribu kufanya hivyo, wakaangalia kutumia hii maeneo ya migomo na wao kuingiza chuki zao za serikali au chuki zao za Tanzania, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaanza kusikika kwamba wanataka kutumia hizi fursa za kuonyesha wanataka kufanya vurugu. Mimi naamini kwa wafanyabiashara watu wa Kariakoo hakuna mfanyabiashara ambaye yuko tayari kufanya vurugu kwa sababu wamewekeza fedha nyingi.
Hii changamoto inatuathiri sisi madereva bajaji, bodaboda, na kiujumla inatuathiri kwa vikubwa mno, kwa sababu kuna wenzetu wanatoka Rwanda, wanatoka Burundi, kutoka Kongo kuja kukusanya mzigo. Kwa hiyo wale ni wateja wetu, kwa sababu wakikuta kama hivi changamoto kama hivi, mgomo kama hivi, hamna kazi ambayo inafanyika. Kiukweli tunaathirika sana, kwa sababu wengine tumeingia tangia saa 11 hapa, hata abiria moja hatujapakia na hatujafanya kazi yoyote.
Nilikuwa na shauri serikali bwana iweze kukaa chini na wafanyabiashara walete jambo zuri kuliko kuleta mambo ya kujifungia fungia kila mara, kwa sababu mwaka jana imetokea na leo tena mwaka huu utatuzi haujaenda vizuri. Ina maana serikali iweze kuwasikiliza hawa wafanyabiashara wayatatue, na watu wote wa Kariakoo ambao wanaweza kuitegemea kuendesha maisha yao waweze kuenda vizuri na maisha yao yaendelee bwana.
Kariakoo tunazungumzia swala moja la mgomo, yaani wanataka kutuumiza sisi watu wa hali ya chini. Mama ntilie chakula 2000, unafanya kazi unapewa 7,000, ule chakula unywe maji upate nauli. Kiongozi, mimi naomba wafanye busara na hekima mapema iwezekanavyo. Inzeni kama itazidi wiki kwa hali hii. Sasa hivi mwenyewe unaona hali halisi.
Watu wanaofanya shughuli kwenye maduka ya watu sasa hivi hawana shughuli. Wafanye bidii, watatue swala hilo.
Ama kweli mimi binafsi limeninyong'onyesha sana, kwa sababu serikali lazima ikae na hao wafanyabiashara, ipate kuzungumza nao, ipate kuongea nao, kwa sababu athari haionekani kwa wafanyabiashara tu, athari haionekani kwa serikali tu, bali athari inaonekana kwa sisi walaji.
Unaangalia Habari Huru TV.